Al-Furqan. Wakati mimi nimeanza kujifunza, niliwahi kusikia kauli moja inasema, hii Furqani ni kitabu gani hichi? Inaonekana ni kitabu fulani kipo ndani ya QUR'AN. Lakini baada ya kutafiti sana, nikaona nimepata kitu kizuri sana kwenye kuielewa Furqani ni kitu gani. Furqani ni kipambanuzi. Furqani ni kitu ambacho hapewi kila mtu. Furqani ni neema ambayo Allah anampa anayemtaka yeye. Inasaidia nini hii Furqani? Furqani ukipewa ni kichanganuzi cha kuchuja vitu. Mtu atajua ukweli na uongo ni upi, haki na batili ni ipi. Yaani utatambua vitu katika uhalisia wake, kwa sababu utakuwa ni mtu gani? Utakuwa ni mtu wa kutumia akili yako vizuri. Utakuwa unatafakari mambo unayoyaona kwa utulivu, kwa kumtegemea Allah. Kwa hivyo ukishakuwa na hiyo Furqani, utakuwa unaweza kutafiti vitu. Si rahisi mtu huyu kudanganyika na propaganda za ulimwengu au watu au media mbalimbali. Lazima atakuwa anatafiti hapa, hii ni nini hii, anarejea kwenye QUR'ANI kuiuliza. Furqani Allah anasema aliwahi kumpa Nabii Musa na Harun, amani ya Allah iwe juu yao wote. Aliwahi kuwapa Furqani ambayo iliwasaidia nini? Furqani hiyo iliwasaidia wao kuweza kupambanua mambo kwa wakati wao. Lakini Allah anasema katika Suratul Furqani aya nambari ya kwanza kabisa, Allah anasema nini? Anasema kaiteremsha hiyo Furqani, ameiunganisha na hii QUR'ANI yetu kwa leo. Kwa hivyo katika zama zetu hizi Furqani yetu sisi ni QUR'ANI. Furqani yetu sisi ni QUR'ANI, ndiyo kipambanuzi chetu. Furqani yetu sisi ni QUR'ANI, ndio inatupambanulia sisi, sio kitabu kingine. Furqani sio kitabu kingine. Furqani ilikuwa ni uwezo ambao Allah alikuwa akiuweka katika vichwa vya manabii wake na waumini ili waweze kutambua haki na batili, ukweli na uongo, wasiweze kudanganyika na propaganda. Lakini katika zama zetu Allah anathibitisha Furqani ni QUR'ANI. Nenda katika Suratul Furqani aya nambari ya kwanza. QUR'ANI ndio kipambanuzi chetu cha leo. Nini sasa inafuata? Tunachopaswa kuweza ili tuweze kuitumia QUR'ANI kama kipambanuzi katika zama zetu, kuna matukio yetu ambayo yanaendelea kutokea duniani. Haya matukio yanaendelea kutokea duniani, hizi siasa za kimataifa, mambo ya kiuchumi, mambo mbalimbali. Haya mambo hayatokei kikawaida. Haya mambo yanatokea kwa sababu. Kwa hivyo lazima tuyaangalie katika jicho la ndani, katika jicho la basira. Tuliangalie, tusiyatizame tu kijuujuu, lazima tuyatazame kiundani. Na ili tuyatazame kiundani, tunayachukua tunarejesha kwenye QUR'ANI kwamba haya mambo yanatokea kwa sababu gani? QUR'ANI inatugea majibu, tunachukua yale majibu. Huku ndo kuitumia QUR'ANI kama Furqani, kipambanuzi chako. Kwa hivyo lazima tuitegemee QUR'ANI kuwa ndo source of information zetu, tupate uthibitisho kutoka kwenye QUR'ANI. Ndio maana mimi binafsi chambuzi zangu na tafiti zangu ninazozifanya, ikiwa QUR'ANI inazipinga, sizipitishi, sizishikilii. Naitumia QUR'ANI kama ndo source of information. Ninachokitafiti na kukitafakari narejea kwenye QUR'ANI. Nafanya vipi? Natizama matukio ambayo nayaona leo duniani, najaribu kutafuta na tukio gani linafanana na tukio hili ndani ya QUR'ANI na Sunna, kisha napata uthibitisho. Huku ndo kuitumia QUR'ANI kama kipambanuzi. Sisi leo tuna QUR'ANI, pia tuna Mtume, hadithi zake. Kwa tuna faida kubwa sana ndugu zangu katika imani. Tuitumie QUR'ANI kama Furqani, kama kipambanuzi. Na haya ndiyo ambayo yatatuokoa katika hichi kipindi. Ndani ya hichi kipindi kuna propaganda nyingi, kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kudanganya na kuteka nyoyo za watu, kudanganya, kulaghai watu. Lakini wallahi ukiishikilia QUR'ANI kama Furqani kwako, hauwezi kudanganywa, Hauwezi kupotea. Utaishi kwenye ukweli kwa sababu umeshikamana na ukweli, umeshika kishikilio madhubuti ambacho hakiwezi kukuyumbisha. Wallahi, kipindi hichi bwana, watu wengi tumeihama Qur'ani, tumeitelekeza Qur'ani, tumeiacha, hatuitumii tena kama kipambanuzi chetu. Subhanallah, hatutumii tena Qur'ani kama ndo source of our information. Media mbalimbali zimetuteka, wachambuzi wa kisekula wametuteka akili. Tumekuwa tunafuata maneno ya watu tu ambao hawatumii Qur'ani wala hadithi katika chambuzi zao, tunafuata tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah yaumul qiyama, Mtume atasimama atasema, e Rabbi, watu wangu hawa wameihama Qur'ani. Nilifundisha mimi Qur'ani nikaeleza miaka 23, lakini mwisho wa siku wako wapi? Mbona wanaenda motoni hao? Wamehama, wameitelekeza, wameipuuza Qur'ani hawa watu wangu ya Rabbi. Kuipuuza Qur'ani ni kitendo gani? Kuipuuza Qur'ani ni kitendo cha watu kutokuwa na kuitumia Qur'ani kama ndo source of information. Hawaitumii tena kama ndo uthibitisho wa mambo yao, wana maswali yao, Qur'ani iwape majibu. Wameipuuza, imekaa mgongoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo siku ya Kiyama watu wataingia motoni aliyakuwa waliachiwa Qur'ani. Waislamu kabisa walikuwa weusi wameachiwa Qur'ani, wataingia motoni kwa sababu hawakuwa wakiifanya kama furkani, kama kipambanuzi kwao. Ndio Mtume anasema hakika watu wangu wameihama Qur'ani. Ndugu zangu, tutahadhari na haya. Mimi naambieni leo, na hata kama nikafa hii kauli yangu naiacha. Ndugu zangu, hakuna tukio linalotokea leo duniani hata mfano wa chembe, lakini lipo ndani ya Qur'ani na hadithi. Hakuna tukio linalotokea bahati mbaya. Sisi mimi mchambuzi na mtafiti wa kidini, ninapokuletea masomo yangu, lengo langu wewe uwe utambue ukweli na utambue haki. Leo wachambuzi wa sekula wamejaa, wanakuletea, wanakufanya wewe uwe shabiki. Yaani wenyewe wanakuelezea kwamba taifa fulani ni babe, lina nguvu sana, kijeshi lina nguvu, hali haliwezekani, lina nguvu. Wanakutengeneza wewe uwe shabiki, shabiki wa mataifa, watu na kadhalika, lakini hawatokufanya wewe uwe shabiki wa ukweli na haki, kitu ambacho kinakosekana kwao. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe wenye kuihama Qur'ani, tusiwe wenye kumhama Mtume, turejee kwa kuishikilia Qur'ani, tuifanye kama ndio furukani kwetu, kipambanuzi chetu. Tumche Allah ndugu zangu. Haya ninayoongea huenda ukayapuuza, lakini binafsi napenda kusimama na ukweli. Tumche Allah tabaraka wa taala, tusihame Qur'ani, tusikimbie sunna, tubaki na hadithi, lakini vile vile tusiyaone matukio yanayotokea leo duniani kwamba yanatokea kwa bahati mbaya. Haya matukio hayatokei kwa bahati mbaya, ni matukio ambayo yamo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo tunachokipaswa ni nini? Tunayoyaona huko duniani tunapaswa kuiuliza Qur'ani, na kama hauwezi kuiuliza Qur'ani, muulize yule ambaye unaona anaifahamu Qur'ani kwa mujibu, anaitumia Qur'ani kama kipambanuzi chake. Muulize kwamba tukio hili na hili na hili lina maana gani? Kama Allah kamjalia ufahamu huo, basi atakupa jawabu. Tumche Allah ndugu zangu, tunaishi kipindi cha akhiru zamani hichi, kipindi ambacho propaganda na uongo unaenezwa kwa kasi sana, lakini tukiitumia Qur'ani kama furukani kwetu, basi hatutokuwa na kututeteresha wala kutusumbua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.